What is it?
I have a dimensional portal, and it leads to a parallel world.
What?
It's not that big a deal.
Get the f out, is not.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn, na tunakutana sasa na episodi ya kwanza season ya pili ya TV show moja ya kibabe inayoitwa Peacemaker. Naanza kusema hii TV show ni bonge moja la TV show, ila vile vile sasa ili uweze kuelewa vizuri season ya pili ya Peacemaker lazima uwe umecheki movie ya Suicide Squad, bila kusahau season ya kwanza ya Peacemaker, na vile vile bila kusahau movie moja ya kibabe inayoitwa Superman. Nakumbuka sasa tunahama kutoka katika ulimwengu wa DCU almaarufu kama Snyderverse na tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa DCU almaarufu kama Gunverse. Na vile vile sasa James Gunn alijaribu sasa kutuparika hapa season ya kwanza ya Peacemaker, yani issue gani hasa ambazo alizibadilisha kutoka ulimwengu wa DCU kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa DCU. Yaani katika ulimwengu wa DCEU aka Snyderverse walikuwepo kundi moja linaloitwa Justice League. Ila sasa katika ulimwengu wa DCU tunakutana na kundi jingine kabisa linaloitwa Justice Gang. Yaani kwa in short ni kwamba katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn kundi la Justice League bado halijatengenezwa. Na vile vile pia tunaona katika ile scene ambayo tumeiona katika episode ya 8 season ya kwanza ya TV show ya Peacemaker, Peacemaker akiwa na kundi lake hapa alikutana na wajamaa wa Justice League, na katika hii scene tulimuona Superman, na vile vile pia tulifanikiwa kumuona Aquaman, na vile vile pia tulifanikiwa kumuona The Flash, bila kumsahau Wonder Woman. Ila sasa katika hili recap sasa alionyesha kitu kimoja kwamba wale watu hawakuwepo. Yani in short, huyu jamaa wetu Peacemaker alikutana sasa na ile kundi la Justice Gang, na katika ile kundi alikuja kukutana sana huyu jamaa anaitwa Mr. Terrific, na vile vile alikutana na Superman, bila kumsahau Guy Gardner aka Green Lantern, na vile vile pia alikutana na udemu wetu anaitwa Hawkgirl, bila kumsahau demu mwingine anaitwa Supergirl. Kwa hiyo haya sasa ni baadhi ya mabadiliko ambayo yametokea sasa baada ya kuhama kutoka ulimwengu wa DCEU aka Snyderverse na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa DCU aka Gunnverse. Na je, episode ya kwanza season ya pili ya Peacemaker ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, usite kusubscribe. Na kama ndakumbuka katika season ya kwanza Chris aka Peacemaker kwa bahati mbaya alifanikiwa kumuua kaka yake, na vile vile pia yani alimuua babake mzazi. Kwa hadi sasa maisha ya Chris aka Peacemaker yapo katika hali fulani ambayo ni shagala bagala, na tunaona hapa sasa anaamua kuamka na kuingia moja kwa moja katika ile chamber ile aka Quantum Chamber ambayo sasa babake mzazi huyo aka White Dragon alitengeneza kwa ajili ya kuhifadhi vifaa vyake. Nakumbuka sasa ingawa babake Peacemaker aka White Dragon alikuwa ni mtu mmoja mbaya sana, mbaguzi wa rangi, ila alikuwa ni tech genius, yani alikuwa ni bonge moja la genius. Na vile vile pia tuligundua kitu kimoja kwamba hii Quantum Chamber hii ilikuwa inafanana fanana sana kimtambo fulani na ile Pocket Universe ambayo tuliiona katika movie ya Superman. Na vile vile pia kama nilivyosema kitu kimoja katika ulimwengu wa Vibanda Umiza, unaposikia neno quantum mara nyingi yani kuna uhusiano fulani wa time travel, na vile vile pia kuna uhusiano fulani wa multiverse. Na katika ulimwengu wa MCU hizi concept nzima za quantum pamoja na multiverse pamoja na time travel tuliziona vizuri kabisa kupitia zile movie za Endgame au ile movie ya Quantumania, bila kusahau za TV show moja ya kibabe inayoitwa Eyes of Wakanda. Na tunaona hapa sasa Chris aka Peacemaker baada ya kuingia katika Quantum Chamber anakutana na kiumbe kimoja cha ajabu, na bila shaka kiumbe kilikuwa kimetoka sasa katika dimension nyingine. Na kama tulivyosema kabisa katika breakdown ya movie ya Superman tulisema kitu kimoja kwamba hii face ya James Gunn katika ulimwengu wa DCU au face ya kwanza ilikuwa ikiitwa Gods and Monsters, yani miungu pamoja na madubwana. Kwa bila shaka ili dubwana ilikuwa imetoka katika ulimwengu mwingine kabisa, na according to James Gunn anasema kitu kimoja kwamba katika movie yetu hii au ulimwengu wa DCU, umeona, especially katika TV show ya Peacemaker, inasemekana sasa kutakuwepo na dimension nyingine takriban 99 yani katika TV show yetu. Na tunaona hapa sasa Chris aka Peacemaker anaamua kufungua ulimwengu mwingine kabisa, na katika ulimwengu sasa anaingia moja kwa moja, anashangaa kukutana na babake mzazi, na babake mzazi kiuhalisia alikuwa ni mtu mzuri yani, unaona mpaka hapo. Na hii kitu yani kilimshangaza sana Chris, na kama kukimbia akisi kitu kimoja kwamba babake huyu hakuwa babake, alikuwa ni mzimu.
Na TV show yetu tunapeleka moja kwa moja miezi 6 baadaye, na kuna uwezekano mkubwa kabisa hii miezi 6 ikawa ni miezi 6 baada ya matukio ambayo tumeyaona sasa katika movie ya Superman. Na tunaona hapa sasa Leota mtoto wa Amanda Waller anaamua kumchukua Chris aka Peacemaker kumpeleka moja kwa moja katika interview ya kujiunga sasa na ile kundi la Justice Gang. Na vile vile ile kundi lilikuwa likipata mshiko kutoka kwa jamaa mmoja bilionea alikuwa akiitwa Maxwell Lord, ambaye tumeona vizuri kabisa katika ile movie ya Superman. Na jamaa alikuwa ni kiongozi au mmiliki wa kampuni moja ya teknolojia katika ulimwengu wa DCU linaloitwa Lordtech. Na interview ilikuwa iko chini ya jamaa wawili au wakubwa kabisa katika kundi la Justice Gang, na hapa tunamuona Guy Gardner aka Green Lantern, na vile vile pia alikuwepo Hawkgirl. Ila kwa bahati mbaya interview ilikuwa na matusi, yani kwa in short, yani mchezo wetu hapa Chris aka Peacemaker akaamua kuchomoka kutoka katika interview. Na vile vile tutambua kitu kimoja, sababu kubwa kabisa yule mdada kutoka akiwa analia katika interview ili kwa sababu kitu kimoja kwamba jamaa yani walikuwa wakimtukana kwamba uke wake ulikuwa ukifanana na kidole cha ngamia, yani umeona mpaka hapo. Na vile vile pia yule mdada inasemekana umeona alikuwa akiitwa White Rabbit, na vile vile pia according to comics White Rabbit alikuwa ni mmoja wa maadui wakubwa kabisa wa jamaa mmoja anayeitwa Batman. Na sio Peacemaker peke yake ambaye alikuwa akistruggle kutafuta kazi, watu wote ambao walikuwepo umeona katika ile project ya Butterfly kama tulivyoona katika season ya kwanza walikuwa na struggle jinsi gani ya kutafuta kazi. Mfano mzuri tunakutana na mdada anaitwa Emilia ambaye alikuwa vizuri kabisa yani katika project Butterfly kupitia ile kundi la Argus, ila kwa bahati mbaya sasa, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walisababisha Amanda Waller sasa kuachishwa kazi katika kundi la Argus. Kwa inavyoonekana Amanda Waller alikuwa ameweka red line yani katika maisha ya Emilia, kiasi kwamba Emilia kila sehemu anayokwenda kuomba kazi alikuwa anapigwa chini, yani kuanzia CIA, FBI na makundi yote ya intelijensia ndani ya taifa la Marekani. Na kwa bahati mbaya Emilia alikuwa na matatizo fulani vya hasira kiasi kwamba alikuwa anapenda sana kwenda baa kuanzisha ugomvi ili apigwe ili apate yale maumivu. Na kwa upande mwingine pia Leota Adebayo yeye pia alikuwa anashindwa kupata kazi, kwa akaamua kuanzisha kampuni yake ya ushauri wa ulinzi. Na kwa upande mwingine sasa Adrian Chase aka Vigilante, hakuna mtu yoyote ambaye akifahamu kama jamaa alikuwa ni Vigilante au superhero. Kutokana na hilo jamaa akaendelea kabisa na maisha yake kama tulivyoona katika Peacemaker season ya kwanza. Ila kwa upande mwingine sasa memba mwingine wa Project Butterfly aka John Economist mchizi aliendelea na kazi yake katika kundi la Argus kama tulivyoona sasa katika ile TV show ya Creatures Commando. Na hapa kazi kubwa kabisa ya Economist ilikuwa ni kuangalia Peacemaker anapiga mambo gani katika maisha yake ya kila siku. Na hapa tugundua kitu kimoja kwamba kuanzia sasa, yani baada ya Amanda Waller kuachishwa kazi katika kundi la Argus, ili kundi lilikuwa kiongozwa na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Rick Flag Senior, ambaye kwa bahati mbaya kama tulivyoona katika ile movie ya Suicide Squad, Peacemaker alimuua mtoto wake wa kiume alikuwa akiitwa Rick Flag Jr. Kwa hiyo sasa baada ya Rick Flag Senior kuingia moja kwa moja katika kundi la Argus, akaamua sasa kutumia pesa pamoja na vifaa vya Argus kutafuta njia gani hasa yani ya kulipiza kisasi dhidi ya Peacemaker. Na kwa upande mwingine sasa Chris aka Peacemaker anarudi nyumbani akiwa na stress, anaanza kupiga unga yani, umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri anaamua kuleta party yani ya wacheza uchi ndani ya nyumba yake, na ni kitu ambacho yani sikutegemea kabisa yani katika ulimwengu wa DCU. Yani in short sikutegemea katika movie nyingi sana za comics yani. Kwa in short James Gunn sasa ametuletea vitu vingine kabisa ambavyo hatukuvitarajia. Yani in short nilikuwa nahisi maybe umeona ulimwengu wa DCU utakuwa ulimwengu fulani wa katuni katuni, ila hii ni mzee mzima yani ilikuwa iko tofauti yani. Yani in short ilikuwa ni kama picha ya ngono, umeona mpaka hapo. Na kutokana na stress tunaona Peacemaker anaamua kufungua sasa ule mlango ule ambao unamtoa kutoka katika ulimwengu wetu na kuingia moja kwa moja katika Quantum Chamber. Na ni kipindi ambacho Economos alipiga picha yani ya Peacemaker akiingia katika mlango. Na ni kipindi ambacho sasa kundi la Argus lilikuwa limedetect signal fulani hivi katika nyumba ya Peacemaker, na hizi signal zilikuwa zikifanana kabisa na zile signal ambazo walizidetect kipindi kile, umeona pande za Metropolis katika movie ya Superman. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa hii effect ya Quantum Chamber pamoja na effect ya Pocket Universe kuna uwezekano mkubwa kabisa zikifanana fanana. Kwa hiyo in short yani zote hizi zinahusu mambo Ya Multiverse. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa Rick Flag alikuwa mkubali kabisa Economist, akamini kitu kimoja kwamba Economist ni rafiki wa Peacemaker. Kutokana na hilo sasa akamuoda ubda wetu ajenti mpya kabisa katika kundi la Argus anaitwa Sasha, umeona, atafute agent wengine ili wamchunguze Economist. Na vile vile pia yani kwa kushangaza General Flag aka Rick Flag Senior akaoda kwamba hii kesi ya Peacemaker iwe kesi ya kwanza au priority ya kwanza kabisa katika kundi la Argus. Na hichi kitu kilimshangaza kinoma huyu mdada anaitwa Sasha, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa hawa viumbe wenye nguvu kubwa kabisa tunaoita metahumans walikuwa wakitoroka yani kutoka katika jela zao za Arkham pamoja na Belle Reve. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri kabisa ulimwengu wa DCU, hii jela ya Arkham ni jela ambayo sa Batman alikuwa akiwachukua machizi machizi au watu wasiokuwa na akili na kuingiza moja kwa moja katika hii jela, kwa sababu wa watu walikuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu. Na kwa upande mwingine Belle Reve sasa ni jela ambayo Amanda Waller pamoja na kundi la Argus walikuwa wakichukua watu ambao ni metahumans na kuwaingiza moja kwa moja katika hii jela. Na vile vile kwa washikaji ambao walicheki ile movie ya Superman, Belle Reve ni jela ambayo sasa Lex Luthor alichukuliwa na kufungwa jela moja kwa moja. Na hadi sasa hatujui vile vile pia Amanda Waller yupo katika jela gani. Na kwa inavyoonekana kuna uwezekano mkubwa kabisa hii TV show ya Amanda Waller sasa ikawa ni TV show moja ambayo ina explore uhusiano kati ya Amanda Waller pamoja na Lex Luthor. Maybe we don't know kwa sasa yani. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na Chris aka Peacemaker akiingia katika ulimwengu mpya na ulimwengu fulani hivi ambao babake mzazi White Dragon hakuwa mtu mbaya, na vile vile ni ulimwengu mmoja ambao kaka yake na Chris aka Peacemaker aka Keith hakufariki dunia. Na watu watatu walikuwa ni kama masuperhero fulani hivi katika ulimwengu, na jina lao sasa liko kiitwa The Top Trio. Umeona mpaka hapo? Na ni ulimwengu fulani ambao Peacemaker aka Chris aliupenda kinoma, kwa sababu ni ulimwengu ambao kaka yake alifanikiwa kuishi, na vile vile ni ulimwengu fulani ambao babake mzazi huyu alimtamkia kama anampenda. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia ni ulimwengu fulani ambao Chris aka Peacemaker alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na huyu mdada mmoja anaitwa Emilia, ambaye kwa sasa kwa bahati mbaya walikuwa wametengana. Kwa in short ni ulimwengu fulani hivi ambao Chris aka Peacemaker alikuwa anaishi maisha yake sasa yalikuwa yana faraja na yamekamilika. Umeona mpaka hapo? Na vile vile ni kipindi ambacho Saudemo anaitwa Emilia baada ya kutengana na Peacemaker alikuwa akimdate mwanajeshi mmoja hivi ambaye mundani hawakumtaja, sema kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mwanajeshi akawa ni Rick Flag Jr. Umeona mpaka hapo? Na mchizi kama akitokea katika TV show au katika ulimwengu itakuwa fresh kinoma yani. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa huyu Peacemaker kutoka katika ulimwengu anarudi nyumbani, na hapa tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Peacemaker kutoka ulimwengu wa DCEU pamoja na Peacemaker mwingine. Na katika mpambano sasa yani kwa bahati mbaya Peacemaker wa DCEU anafanikiwa kumuua huyu Peacemaker mwingine kutoka ulimwengu mwingine. Umeona mpaka hapo? Na vile vile inavyoonekana yani Peacemaker wetu na huyu Peacemaker mwingine yani walikuwa hawana tofauti mkubwa yani katika nguvu fulani, ile teknolojia ilikuwa iko tofauti. Yani in short huyu Peacemaker mpya huyu kutoka ulimwengu mwingine yani mavazi yake yalikuwa na rangi yanayofanana, ila huyu Eagle huyu alikuwa anaangalia juu. Na vile vile pia yani huyu Peacemaker wetu huyu umeona kutoka ulimwengu mwingine alikuwa na teknolojia moja kubwa zaidi yani kuliko Peacemaker kutoka ulimwengu wa DCU. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inavyoonekana sasa kama tulivyoona katika trailer za hapa na pale, kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu Peacemaker wetu kutoka ulimwengu wa DCEU ataenda kuishi maisha sasa ya huyu Peacemaker ambaye kafanikiwa kumuua kutoka ulimwengu mwingine kabisa ndani ya Multiverse. Na kwa ujumla ni episode ilikuwa iko vizuri kinoma, na humu ndani kulikuwa kuna issue nyingi sana za kuzungumzia, ila kwa bahati mbaya ni siku hizi yani sina muda wa kutosha. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.